Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwenye exclusive interview na Mboto Mbotonyo, shabiki lakini pia ni msanii wa Bongo Movie. Leo tutapiga na story, lakini hususan zaidi tutazungumzia michezo kuhusiana na timu yake, lakini pia kuhusiana na soka letu kwa ujumla. Brother Mboto, mambo vipi?
Bwana, mimi niko poa, mambo anasemaje?
Salama tu, kwema?
Mimi niko fresh, sijui kwako.
Sisi tunamshukuru Mungu tu, harakati tunasemaje?
Ndo kama hivi tupo tu. Tupo ya.
Brother Mboto bwana, tumeona Young Africans mna tetesi za kwenda kumpata msemaji na moja jina ambalo linatajwa sana ni Ally Kamwe. Unahisi Ally Kamwe ni mtu sahihi kuwa msemaji wa Young Africans kwa sasa hivi?
Kila kitu kina sababu zake na vigezo vyake. Kwa hiyo watakaomchagua Ali, kama ni Ali watamchagua, basi watakuwa wana vigezo ambavyo wamevitaka na wanahitaji msemaji wa aina hiyo. Kama sio Ali, watakayemtaka mwingine pia. Yani mimi naamini kila atakaye kwenda pale atakwenda kwa sababu ya vigezo ambavyo vipo. Hiyo ina maana ni kitaalamu zaidi. Mimi ninachosubiri ni kuona tu kwamba utekelezaji wa chochote kitakachotolewa basi kinatekelezwa vipi, basi je, anatekeleza kwenye majukumu yake? Hilo ni jambo jingine, lakini kwamba kama Ali anatosha au hatoshi, hilo pia nalo ni jingine, kwa sababu sio rahisi kujua kama Ali anatosha ama hatoshi.
Tumeona Yanga tokea msimu ulivyoanza baada ya mechi zake za pre-season hatukuona akicheza tena mechi zozote. Lakini Simba tunaona wanazunguka, wameenda Sudani, sasa hivi wako Zanzibar wanacheza mechi za kirafiki. Watu wanajiuliza Yanga kwa nini wacheze mechi za kirafiki? Kwa kuwa wanajamini kikosi chao.
Nafikiri hata kipindi ambacho Simba wameenda Misri, Yanga walikuwa wanafanya mazoezi pale Avic Town. Avic Town, na wakawa wanacheza mechi pia za kirafiki, zipo ambazo zilikuwa zinachezwa pale. Kwa hiyo inawezekana ikawa Yanga inajitosheleza, ina mazingira ambayo yanajitosheleza. Kwa hiyo sio kila jambo likawa linatangazwa mtandaoni. Kuna mechi nyingine, nafikiri kuna mechi ilipata kupigwa ya Yanga na KMC, ilichezwa kule, lakini nafikiri kabla ya ligi kuanza ilichezwa, watu walikuja kuiona tu mtandaoni kwamba Yanga kumbe imecheza leo, Yanga imecheza ya. Kwa hiyo ndio utaratibu uliokuwepo. Kwa hiyo swala la Simba wao wameenda kufanya huko, Yanga sio kwamba wanajiamini, hapana. Yanga wanafanya mazoezi na katika ufanyaji wao wa mazoezi na katika mechi zio zile za pre-season wanazozifanya ni mechi ambazo zipo zinafanyika pale Avic Town, kwa sababu eneo lipo na uwanja upo na unatosha. Hatuna haja ya kuingiza watu sijui kwa kiingilio, kwa nini atakaye kuja basi atakaa ataona akigumia hiyo mazoezi. Kama hajaigumia basi atakaa kwake, atasema tu kwamba Yanga kama wewe unavyojua, lakini Yanga inafanya mazoezi na ina utaratibu wake.
Tunafahamu mpo kwenye hatua ya kwanza mashindano ya Champions League, mnaenda kucheza dhidi ya Al Hilal, mechi ambayo itachezwa tarehe 8. Wengi wanafikiri wanaitizama ni mechi ngumu sana. Kauli mbiu ya Yanga imekuja iwe jua iwe mvua, lazima tuingie makundi. Unaenda kuona michezo aina gani na unazungumziaje mchezo huu ambao ndio utawapa tiketi Yanga kuingia kwenye makundi?
Mimi siku zote kauli yangu ambayo nasema ni kwamba sisi kila mechi ni sawa sawa na pool table. Kila mpira kwetu ni sawa na black, kwamba ukiupiga vibaya ukiingia umejifunga wewe. Kwa hiyo tunatakiwa tuicheze hiyo black, tuicheze vizuri. Kwa hiyo sisi tunaamini kabisa kwamba kila mechi kwetu sisi ni finali na tunacheza as a finali. Kwa hivyo tuna utaratibu huo na tunafanya hayo kwa sababu kama finali. Sisi hao tunaoenda kukutana nao Al Hilal, mwalimu yeye amejipanga vizuri. Al Hilal ni timu nzuri. Tunakwenda kwa ajili ya kushindana na tutashinda.
Ikiwa mnaanzia hapa ili muweze kupita hatua hii lazima mshinde goli nyingi nyumbani. Young Africans wamecheza dhidi ya Zara na wameshinda goli 9 katika michezo miwili. Unaiona nafasi kubwa Yanga kushinda hata goli 4 katika mchezo wa goli 3 ili kujihakikishia nafasi kubwa ya kupita kwenye hatua hii?
Tunaweza sisi hapa tukatoka draw ya bila bila, alafu kule tukaenda tukawafunga 1-0 na wakatoka jamaa. Kwa hiyo mpira ni mchezo katili sana. Mpira ni mchezo ambao ni mchezo katili, niweze kusema hivyo. Ni mchezo mgumu, ni katili. Kwa hiyo kila mtu anayetaka kwenda kucheza sasa hivi watu watazungumza Yanga ashinde goli nyingi, ashinde goli nyingi. Simba na Orlando Pirates, Simba ilishinda ngapi hapa?
Alishinda goli 3.
3 kwa ngapi?
Hapa alishinda goli 1. 1.
Moja. Kule Akafungwa moja.
Kule moja pia akafungwa.
Ndio mpira ulivyo.
Penalti zikaamua.
Kwa hiyo Simba alikuja akacheza, akafungwa, akashinda goli moja. Alipoenda kwa wale jamaa akafungwa goli moja yeye, penalti zikatokea zikaamua. Kwa hiyo huo ndio mpira. Mpira hauna matokeo ya kusema kwamba tutashinda goli 20, tutashinda goli 30. Sisi tunachokipambania ni tushinde. Na kama tukishinda tuna uwezo wa kushinda hapa na tukaenda tukashinda yule kule kule kwao. Ni sawa sawa na Mandonga tu anavyokuambia kwamba Tutampiga kama ametuchukulia mke wetu barazani kwetu.
Lakini rekodi inasema kwamba Yanga kuingia makundi ilikuwa ni mwaka 50 kitu kama hivyo. Ni muda mrefu sana. Ni kweli wana Yanga mna kiu ya na nyinyi kuandika rekodi nzuri kwenye mashindano ya kimataifa kama alivyofanya mtani?
Huu ni mpira na kila timu unayoenda kukutana nayo imejipanga vizuri sana. Umeona bwana, lakini Yanga na sisi ni kama vile tu alivyokuwa anaimba Captain John Komba, tumejipanga mwaka huu ataisoma. Na sisi tumejipanga vizuri na tuna utaratibu mzuri ambao tumeuandaa na tutaweza kufanya kitu. Naamini waliokuwa sisi hatuwezi kushangaa kwa sababu tunajua timu yetu ni nzuri. Kuna watu watashangaa, watasema hey, hata wao, lakini pasipo wao kujua kwamba hao Yanga wamejipanga kiasi gani na wana utaratibu gani.
Tumeona juzi wachambuzi wengi walikuwa wanazungumzia issue ya Bakari Nondo. Kuna watu wanasema vulio kapteni, kuna wachambuzi wengine wanasema Bakari Nondo amechoka, wengine wanasema sio level tena kuchezea Young Africans. Una maoni gani juu ya nahodha Bakari Nondo Mwamnyeto, licha kwa maneno ya wachambuzi amekuwa akimwandama siku siku baada ya siku?
Wachambuzi hao wao ndio wenye wachezaji ndio mawakala. Unajua wachambuzi sasa hivi ni mawakala. Sawa bwana eh? Swala la kusema kwamba Bakari Nondo amechoka na nini, hilo analijua kocha wake. Anacheza mpira, ana makosa ambayo anayafanya, lakini ana mazuri pia anayoyafanya. Sitakiwi tu kuangalia. Kwa hivyo je, alipokuwa akifanya vizuri au anayoyafanya mazuri tunasemaje? Mbona hawasimami kusema kwamba ongezewe mshahara? Wanatakiwa hao wachambuzi waseme sasa, Bakari Nondo leo kacheza mpira bwana ise, aongezewe mshahara kama kweli wao wanataka kutetea hiyo haki. Wapo tu kwenye kutaka kumshusha kifikra mchezaji wetu. Na mimi nipate nafasi hii kama Bakari ananiona sasa hivi nimwambie Bakari Nondo Mwamnyeto, jipange vizuri. Una maadui wengi, una watu wabaya ambao hawana tija yoyote kwako, watakuumiza kichwa tu. Usiwasikilize wewe, songa mbele. Sisi wanayanga tunahitaji tu wewe ufanye kazi vizuri. Pale unapofanya vizuri, sijaona hata mchambuzi mmoja aliyesimama akasema uongezewe mshahara. Basi wanaosema kwamba sijui Bakari sijui amekosea, aondolewe, afai kucheza Yanga, anayefaa kucheza Yanga ina maana ndo wanaye wao ili wamlete, si ndio? Wao ni wachambuzi na ni wachambuzi ambao sasa hivi kila mchambuzi ni wakala wa mchezaji. Kila mchambuzi, wewe uliza tu, wachambuzi wengi sasa hivi wamekuwa mawakala. Wamekuwa mawakala, wameona hiyo ndio biashara, na ndio maana hata kikifika kipindi cha usajili hawakawii kuanza kukwambia sasa hivi bana, Mboto sasa anatakiwa na Simba sasa hivi. Mboto anatakiwa na TP Mazembe. Ili mradi hao Yanga waseme kwamba Mboto mchezaji wetu ataondoka. Kwa hiyo tunafanyaje sisi kumdhibiti Mboto asiondoke? Sio, unanielewa? Kwa hiyo wakati viongozi wale wanapambana ndio unakuta kama alikuwa anatakiwa mkataba asaini baada ya miezi miwili, wanamsainisha sasa hivi kwamba oya, tumuaini hapa. Kumbe kuna watu wanatumia vyombo vyao vya habari kutengeneza hayo mazingira. Mi niliwahi kuzungumza siku moja, uongozi wa Yanga sasa hivi naamini ni uongozi thabiti na unasikiliza kupitia rais wa club Bwana Engineer Hersi Said. Atulize kichwa. Ukishafikia kipindi cha usajili, asisajili kwa sababu magazeti yamesema, asisajili kwa sababu Instagram imesema, asisajili kwa sababu Facebook wamesema, asisajili kwa sababu Twitter imesema. La hasha. Asajili kwa sababu mwalimu ametaka kuongeza sehemu fulani. That's all. Umeshanielewa? Hakuna sababu ya kumsikiliza sijui mchambuzi kasema hivi. Wachambuzi wengi hawa ni mawakala. Wengine kaka zangu wa mawakala, wengine sio kaka zangu wadogo kwangu, wengine ni sio tu mawakala, wengine madananda kwa wanawake fulani. Unakuta mwanamke ambaye anayemlea mchambuzi huyo inawezekana ni shabiki wa Simba. Kwa hiyo yuko mwanamke labda ndo anamwambia baby, hebu leo mchachafie chachafie kocha wa Yanga, hebu mtukane tukane. Ukiona tu wachambuzi wanaanza hizo hali, wanatakiwa kuchunguzwa wanawake zao wanaoishi nao, wale wanaowalea ni watu wa aina gani? Ni mashabiki wa Yanga, ni mashabiki wa Simba? Ukigundua ni shabiki wa Simba, basi ujue huyu mwanaume ametumwa na mwanamke wake. Kwa hiyo udananda bado unaendelea. Wachambuzi wengi wao, sio wote, wengi wao ni wadananda.
Mboto, tukio tatu na faini. Kuna watu wanasema haiwezekani, kwa nini hukumu ya masaa 72 tukipiga hesabu maana yake ni siku tatu? Kwa nini masaa 72 singetoa hukumu mpaka wameona kuna mchezo dhidi ya mtani? Inaonekana kwamba kuna mipango imeandaliwa ili Morrison kukosa mchezo wa mtani. Kwako una maoni gani juu ya hukumu ya Bernard Morrison, na kweli hichi ambacho kinazungumza na wanayanga wengi unaamini ni sahihi?
TFF wana mapungufu sana. Mimi naweza nikasema wana mapungufu sana. Mapungufu yanaanzia kwenye hilo swala la masaa 72. Masaa 72 ina maana ni siku tatu.
Mchezaji anapofanya kosa anatakiwa apewe siku 3 za kujadiliwa, then hukumu itolewe. Kama Bernard Morrison alifanya kosa, mimi nakiri kwamba Morrison amekosea. Basi alipokosea alikuwa anastahili kupata adhabu. Adhabu aliyostahili kuipata ni ndani ya zile siku 3, wala haikutakiwa ndani ya masiku mengi au mawiki mengi au miezi ipite. Ukiona mpaka amepita, ina maana kwamba walikuwa wanakaa, oya, Simba na Yanga wanacheza lini? Tarehe fulani. Yanga na nani wanacheza lini? Oya, subirini kwanza, msitoe kwanza hukumu mpaka tuwe na uhakika. Wanaenda kuangalia kalenda yao inasemaje mpaka wanapata yale majibu. Umeshanielewa? Kwa hiyo TFF wana mapungufu, na ikiwa ukiacha Morrison, kuna wachezaji wengi wa Yanga wamechezewa faulo. Amechezewa Yannick Bangala, amechezewa Faisal Salum, kipindi kile alichezewaga na Chama. Hakuna kamati ya masaa 72 ambayo imekaa. Alafu akachezewa nani? Akachezewa Sure Boy, amechezewa na Inonga, amechezewa mchezaji gani mwingine? Moloko, Jesus Moloko. Naye alichezewaga faulo ya namna hiyo, alichezewaga faulo mbaya. Kwa hiyo ile faulo ilipelekea Moloko kakaa nje ya uwanja kwa muda kadhaa. Sasa kama TFF kweli wanataka kufuata haki ya namna hiyo na utaratibu huo, ingawa haki na sheria ni vitu viwili tofauti, lakini kama wanahitaji haki na watende, basi sio tu wamfungie Morrison. Morrison kama amefanya kosa afungiwe, anastahili kufungiwa, lakini hakuwa anatakiwa majibu yake yatoke leo. Baada ya wiki 2 ndio majibu yatoke. Masaa 72 ni siku 3 tangu mchezaji amefanya kosa, ndani ya siku 3 awe ameshajadiliwa, awe imeshatolewa hukumu. Sasa kama wameweza kukaa wiki 2, walikuwa wanasubiri nini TFF? Unakuta muda mwingine ndio mapungufu ambayo tunayoweza kusema wataonekana kwamba labda wanatumika na Simba, labda inawezekana sio kweli wanatumika, lakini kutokana na hicho wanachokifanya inawezekana wakaonekana wanatumika. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, inawezekana pia viongozi wa TFF wakaonekana ni wanatumika na Simba kwa sababu wapo wachezaji wa Yanga waliochezewa rafu mbaya, akiwemo Bangala, akiwepo Morocco, akiwepo Faisal, alikuwepo Nchimbi, alikanyagwa na Pascal Wawa. Tena alimkanyaga kwa kudhamiria kabisa, lakini hakuwahi kukutolewa adhabu hata ya kadi nyekundu haikuwahi kutoka. Alichezewa Sure Boy, alichezewa na Inonga, rafu mbaya kabisa, lakini TFF hawakusimama. Yale masaa 72 hayakutumika. Kwa hiyo muda huu ndio unaweza ukasema basi TFF wanatumika na watu fulani, wao ndo wanasimamia hivi vitu ili mradi kwamba Yanga kuidhoofisha. Light ningekuwa kiongozi mkubwa wa Young Africans, kama ningekuwa kiongozi mkubwa wa Young Africans, kwa sababu kuna mechi moja Yanga na hawa jamaa walioondoka wa Sudani hawa nani, Zaran kabla ya mechi rais wa TFF alienda Avic Town kule, akaenda kukaa na wachezaji, akazungumza nao kuwapa moyo kwamba kesho iko hivi na hivi na hivi. Kama ningekuwa kiongozi wa Yanga wa juu mwenye mamlaka, kwa sababu Karia hawezi kuja tu pasipo kupiga simu, lazima atapiga simu kusema kesho nitakuja. Aambiwe tu wachezaji wetu tumewaruhusu kwamba waende kwenye familia zao, yani kwamba yeye abaki huko, au kama anaweza awafuate majumbani mwao hao wachezaji, kwa sababu haina faida unakuja analeta unafiki. Manake huo ni unafiki. Mtu mzima kama yule kuwa mnafiki ni dhambi sana. Kitendo cha kuweza kufika Avic Town kwenda kuzungumza na wachezaji na kusema nawatakia kheri, nawatakia hivi, alafu muda huo huo unaenda kuwatoa mchezoni hao watu unaowatakia kheri wanaotakiwa kwenda kucheza mechi za kimataifa na ili wasonge, na ndio timu unasema unaitegemea kwenye klabu bingwa, alafu utegemee ikafanye vizuri. Yeye yupo kwa sababu ya unafiki, alafu ukumbuke ana mchezaji wake ndiye aliyemchezeaga rafu mbaya ya Yannick Bangala Litombo. Yeye ndio mchezaji wake alifanya kosa kama lile, akamchezea rafu ya goti. Nafikiri kama mtakuwa mnayo ile clip, mimi ile clip ninayo. Alifanya ile kosa, hakupewa kadi nyekundu, hakupewa chochote. Inasemekana viongozi walienda kumchamba chumbani, yani kwenye vyumba vya wachezaji wakaenda wakamchamba, umekosea, umekosea. Hapana, adhabu nyingine zitoke pale pale hadharani. Kama anapewa kadi nyekundu apewe kadi nyekundu. Watu wakiona kadi nyekundu, hata nyinyi mkimsema kule ndani inakuwa inapendeza. Mchezaji alitoka yeye akaenda kuomba radhi kwa mchezaji mwenzie, bwana naomba nisamehe sana, ni amefanya utu. Hili ni la mchezaji. Sasa tunataka tuone viongozi wa Coast wamesimamia wapi. Alafu ikiwa Wallace Karia ni mmoja viongozi wa Coast, ni mmoja miongoni mwao katika bodi ya Coast ile, bado yeye ndio rais wa TFF, bado ana mamlaka, anayo mamlaka ya kusema kwamba kwa nini huyu mchezaji amefanya hiki na hiki, afungiwe, iwe adhabu ambayo hata wachezaji wengine waogope.
Lakini sasa matokeo yake sisi tutaona kwamba mbona wakichezewa wachezaji wa Yanga hakuna adhabu inayotolewa, wakichezewa wachezaji wengine ndio adhabu inatolewa. Basi kama mchezaji wa Yanga yuko radhi kucheza rafu, basi acheze rafu timilifu ambayo akimfika mtu amfike kweli, kama kumvunja mguu au kumuua, ili itokee hata kama mtu anapata adhabu ionekane amepata adhabu stahiki, kulikoni unapata adhabu alafu kosa lenyewe ukija ukilitazama kwamba yani sawa sawa na sasa hivi mwanamke wangu aniambie wewe unatembea na fulani, unatembea na shoga yangu, unatembea na shoga yangu, unatembea na shoga yangu, wakati mimi sitembei naye. Si lazima nifanye mpango niruke naye mzee? Natakiwa nikamate na nini niruke naye, mambo yaende. Kama lawama basi isiwe lawama sasa, iwe official. Tunafanya hicho kitu na tunakaa tunajipiga selfie wenyewe, tuko chumbani, wawili sie tunaopendana. Ili ikitoka malalamiko basi yawe malalamiko ya kweli. Unaenda jela unaambiwa wewe umeua, alafu hujaua. Unatoka jela unamkuta ulioambiwa umemuua yuko barabarani. Kuna movie inaitwa Andha Kanuni kama ushapata kuiona. Amecheza Amitabh Bachchan. Amitabh Bachchan alicheza na mzee Ashanti Amrish Puri. Amrish Puri aliongopa kwamba ameuawa. Ili Amita achukuliwe akafungwa. Alipofungwa mke wa Amita baada ya kuona miaka mingi ya Amita, akaamua kujiua yule mwanamke, akaona kwamba hata mimi huyu bwana hawezi kutoka leo wala kesho. Kajiua yeye, kamuua na mtoto. Amita anakuja kutoka, anafika uraiani, anakuja kukutana na yule aliyeambiwa amemuua. Nini kafanya? Alimkimbiza akamkamata mahakamani, alimuulia pale pale mahakamani. Na ndio akaenda kuwaambia kwamba hapa hakuna kanuni ambayo ipo hapa. Ndio le Andha Kanuni jane kaka dede. Pale sasa ndipo alipoonyesha huo uwezo na kuweza kumuua. Kwa hiyo naomba wachezaji wa Yanga, kama uliwahi kumchezea mtu faulo ya kawaida alafu ukapewa kadi nyekundu ambayo sio kwa nani, hata mkikutana basi mchezee faulo.
Mboto, ulitegemea kitendo alichokifanya Inonga Baka